Hii constitution ya Kenya inasema ya kwamba mtu ukifika miaka 35 you are qualified to as a president. Sasa mimi kusema tu kidogo, watu wameanza kupiga nduru, oh, amenunuliwa, oh, amefanya nini? It means that we don't have the trust in the young leadership of this country. Na mimi nataka niwaulize, kama mimi mbunge ambaye nilichaguliwa juzi kwa miaka 2, nimelainisha constituency, na hata watu wenyewe wanasema Peter Salasya, umefanya kazi ya kutosha, enda huko nje pia ukaweze kufanya kazi. Sasa mimi nataka niulize watu hapa wa Mavueni, watu wa Mavueni, vijana wa Mavueni, vijana wa Mavueni, mnaniruhusu niunganishe vijana, vijana wa Coastal Region wote, vijana wa Kenya wote, ili nchi yetu ikaweze kuamka kutoka kwa usingizi, si ndio? Na hiyo ndio sasa safari ambayo tumeanza. Na sisi siasa yetu, hatafanya siasa ya kutusi mtu, hatafanya siasa ya kuleta utengamano, lakini kwa wale ambao watatudharau sisi, tutawaonyesha ya kwamba we as young people we shall not be intimidated by them, kwa sababu wale wakubwa wakiona sisi vijana tuna unite together, wanataka kuleta disunity, kudemoralize us through mambo ya mitandao, kusema huyu amepatiwa pesa fulani, huyu amepatiwa, and yet we are just patriots. And those are the principles. What has made me to be who I am is because no one compromises my conscience. Unajua kukaa na vijana, najua kukaa na wazee. Najua wakati wa kazi, najua wakati wa kukaa na vijana tukipiga stori. Sasa na huo ndio uongozi. Sasa mimi siko sawa? Na mimi nataka niambie watu wa mkoa wa region wa Coast, mmenipenda, mmenifanya kama mwenyewe wenyewe wa hapa. Nimekuwa kule Malindi, wamenitembeza vijana na hata sijapatia mtu yeyote pesa kidogo. Sasa wanauliza ati nani amenipatia pesa? Wakati nilideclare walisema ni comedy. Sasa saa hii wameanza kupepayuka. Sasa si tuendelee ama tusiendelee? Vijana wa Mavueni, tuendelee tusiendelee? Sasa tutaendelea vile vile na tutakuja kuwa na mkutano mkubwa hapa Mavueni ambayo tutauita Mavueni Declaration for Youth for Youth ama for the youth leadership of this country. Lakini agenda ni moja ya jobs creation in this country. Hatutasema ya kwamba ati wale ambao wachache wako katika makazi ndio sasa wanabeba mizigo ya wale watu wote, si ndio? Otherwise, asanteni sana, mtakuja hapa tuongee. DJ niwekee ngoma kidogo.